Haleluya. Somo letu lina kichwa kinachosema umuhimu wa kujua kusudi la kuumbwa kwako. Kujua kusudi la kuumbwa kwako. Hili ni somo ambalo litakuwa na vipengele kadhaa. Hapa ni mwanzo, kwa hiyo tutakuwa na kipengele kingine kinachofuata baada ya hapa. Na kama ambavyo tunajua ya kwamba Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura ya kwake, na ndivyo ilivyo hata katika vifaa vingine kadha wa kadha ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu kwa kusudi na namna ambavyo mwanadamu alitaka kuvitumia. Kama ambavyo unaweza ukaona kijiko kimetengenezwa kwa ajili ya kulia, upawa umetengenezwa kwa ajili ya kupakulia chakula, na mwiko umetengenezwa kwa ajili ya kupikia chakula. Vyote vitatu vinatumika katika kuandaa chakula, lakini katika vitatu hivyo vinaandaa chakula na kila kimoja kimoja kina matumizi yake tofauti, na kila kimoja ukitumia mahali pengine hakitatumika kama ambavyo kinatakikana kutumika. Kwa hiyo na sisi wanadamu, Mungu ametuumba kwa namna ya tofauti tofauti kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, kama ambavyo ilivyo kwa fingerprint au alama ya vidole ya mtu mmoja mmoja inatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, na ndivyo ilivyo katika kusudi ambalo Mungu ametuumbia mtu mmoja mmoja zinatofautiana. Na tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, ukisoma mahali hapo utaona ni kwa jinsi gani Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake. Lakini katika kumuumba mwanadamu kwa mfano kwa sura yake, amemuumba kwa kusudi, makusudi kadhaa. Lakini haya makusudi nimeyagawanyisha katika makundi makuu mawili. Kundi kuu la kwanza ni ili kuzaa na kuongezeka. Katika kuzaa na kuongezeka, maana yake kuna mbegu ambayo inakuwepo, lakini kuna kuongezeka kutokea mahali pale. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu Mungu ameweka kitu kuzaa na kuongezeka. Na hii sio tu kuzaa kwa namna ya kibiolojia, kuweza kuzaa watoto, lakini inatapakaa na kuenea katika namna ya kuzaa katika vitu mbalimbali. Kihuduma kunatakiwa kuwa na mwanzo wa jambo na kuongezeka kutoka hapo. Lakini pia hata katika maisha ya kawaida, kwenye uchumi na kila mahali popote, kama kwenye biashara, utaanza na mtaji kidogo, lakini huo mtaji utategemea kuweza kuona ukikua na kuongezeka. Na mahali popote ambapo Mungu ameweka baraka zake kwa kusimama kwenye kusudi lake ambalo amekuitia, na utafanya mambo makubwa kwa sababu utakuwa umesimama kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kundi la pili la makusudi ya Mungu kwa kumuumba mwanadamu ni ili kutiisha na kutawala. Kutiisha na kutawala. Katika kutiisha na kutawala, maana yake Mungu amemwekea uwezo mwanadamu ndani yake, nguvu ya kutiisha mambo mbalimbali. Hapo utakuta magonjwa, nguvu za giza na mambo mengine yote katika kuyatiisha, lakini pia na kutawala. Na ili kusudi uweze kutawala, kama ambavyo rais wa nchi anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi na mambo yote ya ulinzi yanakuwa chini yake, kwa sababu anakuwa amepewa mamlaka ya kuamuru kitu fulani kitendeke na hakuna mtu wa kuhoji au kubisha. Kwa hiyo ndani yetu Mungu ametuwekea namna ya kutiisha na kutawala. Kwa hiyo ukibeba package hiyo ya kuzaa na kuongezeka, ukaongeza na jambo la kutiisha na kutawala, hakuna siku utakuja kusema maisha ni magumu. Hakuna siku utakuja kusema vyuma vimekaza. Hakuna siku utakuja kusema aisee, yaani mimi sijielewi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukichukua mbegu ina hatua za kukua, na kuna gharama ya kuhudumia hiyo mbegu iweze kukua na hatimaye kuweza kuzaa. Kwa hiyo kuna mahali fulani mtu unaweza ukapitia mchakato, kupitia mchakato, na huo mchakato ni namna ya kukutengeneza kuweza kukufikisha kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliumba ndani yako. Na ndipo hapo sasa, ukiwa nje ya ufahamu ya kwamba natembea kwenye kusudi la Mungu, utaanza kusema maisha ni magumu, vyuma vimekaza, nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijawahi kusikia watu wakisema kwamba bwana, maisha mwaka huu yamekuwa fresh, yamekuwa simple. Siku zote kauli ni kwamba maisha ni magumu, uchumi umekaza, lakini magorofa yanajengwa hapa hapa, wako hapa hapa, hapa hapa, wako hapa hapa, hata kama wanaojenga hawaishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio lazima ujenge ghorofa, ile namna ya utoshelevu. Unaweza kuwa unakula ugali tembele, lakini una utoshelevu wa kutosha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukifika kwa mbele tutadadavua kiundani zaidi. Kwa hiyo pointi ya kwanza tumeona kwenye sura ya kwanza Mwanzo mstari wa 26 mpaka 28, kuna jambo la kwanza ambalo ni chanzo cha kuwepo kwa mwanadamu. Chanzo cha kuwepo kwa mwanadamu. Ndani ya hiyo mistari mitatu, mstari wa 26, 27 na 28, kuna chanzo cha kuwepo mwanadamu. Kwa mwanadamu ukijua mimi nimetokea wapi, ili kujitafuta ujipate, lazima urudi kwa aliyekutengeneza aweze kukuelekeza kusudi lako ni lipi. Je, wewe ni kijiko? Wewe ni upawa? Wewe ni mwiko? Au ni jiko? Au ni maji? Au ni chumvi? Ili kusudi ukikaa mahali pako mambo yanaenda sawia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya pili tumeiona kwenye mistari, sababu ya kuumbwa kwako wewe mwanadamu, na ndio hivyo tukaona vipengele viwili. Na pointi ya tatu ambayo tunaiona mahali hapo ni thamani alionayo mwanadamu. Mwanadamu umeumbwa kwa thamani ya ajabu. Mwanadamu umeumbwa kwa thamani ya ajabu. Na hiyo thamani ya mwanadamu hakuna kiwango cha pesa unaweza ukainunua. Hakuna kiwango cha pesa unaweza ukainunua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unataka nikufikirishe kidogo, kuna watu wanauza figo, si unajua? Thamani ya figo moja unaijua? Hujui? Na nisikwambie siku kwenda ukauza. Watu wengine wamepinda, wanaweza kuambia bei hapa kwenda kutafuta wateja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Figo inaweza kwa thamani kubwa. Sasa hiyo ni kiungo tu kimoja cha mwanadamu. Sasa ukiuza mpaka meno, ukauza nyusi, ukauza nywele, ukauza kucha, ukauza miguu, kama ni mahela sasa unajaza dunia nzima. Haleluya. Kwa hiyo inakupatia picha ni jinsi gani mwanadamu thamani yako ni kubwa kuliko. Yaani ni kubwa kuliko. Na kama unataka kuamini, unaweza kwa wale aidha una ndugu wa karibu, aidha ni mzazi au ni mwanao au ni dada kaka au mguwe, apelekwe hospitali na unaambiwa ya kwamba huyu mtu kupona anatakiwa apelekwe India. Na unapewa hesabu za India, mamilioni ya kutosha. Utakuwa lazima uuze kama ni kiwanja, uuze kama ni gari, uuze kama ni nini, ili kusudi tu upate pesa ya kufanya yeye aendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hiyo ni kumfanya tu aishi, lakini japo haina maana kwamba ataishi milele. Yaani aishi angalau hata kama ni mwaka mmoja, miaka miwili mbele. Na unaweza kufanya hivyo vitu vyote na bado akaondoka. Lakini utakuwa uko radhi kupoteza hizo gharama kwa ajili ya kumfanya aishi angalau mwaka mmoja mbele. Kwa hiyo unaweza kuona mwanadamu tumeumbwa kwa thamani ya ajabu. Na ndipo hapo sasa mtu anaposhindwa Ndipo hapo unapokuta wadada poa wale atauza mwili wake kwa 2000, kwa 3000, kwa 4000, kwa 5000, anauza utu wake. Kwa sababu gani? Ya kushindwa kuelewa thamani ya Mungu aliyeiweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo unapokuja mtu akishindwa kuelewa thamani ya kuokoka kwake, thamani ya yeye kuokoka, na ndipo hapo watu utakuta wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu wameshindwa kuelewa thamani ya Mungu ambayo amewaweka ndani yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 8, Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6. Mvua nyesha mvua mpaka usiku, mvua nyesha mvua, tusome mpaka usiku. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wale walinisikiliza kwenda nyumbani hapa sasa ndio tunaelezana vizuri. Sasa imagine tumekuwa tunaenda kwa zile ratiba za muda. Sasa hivi tumemaliza ibada, tumefunga, tunakaa tunatazamana sasa. Tunapiga umbea tu. Lakini kama muda ungelikuwa umefika wa kuondoka, halafu hakuna mvua nje, watu wamenuna, kule hamalizi, lakini sasa hivi kama tukimaliza hapa unaenda wapi? Tuko hapa hapa. Haya, tusemezane maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aliyefika hapo? Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Zaburi sura ya 8 4 mpaka 6. Zaburi sura 8 4 mpaka 6 anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Amina.
Haleluya. Wewe nizidi kuwasogelea. Kama mnanipiga mawe sasa, mnipige mawe hapa hapa. Na wanaosinzia nianze kuwaona vizuri. Haleluya. Nitasoma tena hapo. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, maandiko anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kutawala, kutawala, kutawala. Vitu vyote vimetiishwa chini ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna pointi ya msingi hapo ambayo nataka tuione. Ule mstari wa 4. Zaburi 8 mstari wa 5. Zaburi 8 mstari wa 5. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Mwanadamu, yani wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe kijana, Mungu amekufanya mdogo punde. Yaani kutoka Mungu unafuata wewe, alafu malaika ndio wanafuata. Yaani malaika ni watumishi wako wewe. Yaani wewe level yako iko juu ya malaika. Yaani anatoka Mungu unafuata wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni Mungu ameweka thamani kubwa kiasi gani. Lakini kama ambavyo unaweza kuwa na pesa, sina hela, sawa. Ukiwa na shilingi 10,000, tunafahamu ile 10,000, ile 10,000 nyekundu, sawa. Ukienda mahali ambapo yamkini ni vijijini ndani kabisa, bado wanafanya biashara ile barter trade ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, hawatumii pesa. Ukienda na hiyo pesa haina msaada wowote kwao wala kwako, kwa sababu hawajui thamani ya ile karatasi unayoliona wewe. Haleluya! Lakini kama wakija huku mjini na wakajua hii pesa ina thamani kiasi gani, bwana, watakuwa tayari kupiga roba waichukue hiyo pesa yako. Sasa ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi, kwa sababu tumesema hii tutaibezi sana kwa habari ya kikanisa au ya kishirika, especially hapa hapa JCC. Kwa watu wengi kutatambua ile thamani ya 10,000, unaweza ukapita hapo ukaipita tu au ukaichana au ukaipatia watoto wenyewe wachezee, kwa kuwa ina mapicha picha zinapendeza. Na watu wengi, na ninaposema watu wengi nazungumzia hapa hapa JCC humu ndani, kuna watu wengi kwa kutokujua kusudi na thamani ambayo Mungu ameweka ndani yao, swala la wokovu na kila ambacho wamepewa wajibu kufanya, wanachukulia kawaida, wanachukulia poa, liende lisiende, hadi hawajali, yani sio issue. Sio issue kwa sababu hawajatambua thamani ya Mungu aliyoweka ndani yao mahali hapa JCC. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia nikwambie, miaka 10 iliyopita JCC haikuwepo hapa. Miaka 10 iliyopita JCC haikuwepo hapa. Na yamkini miaka 1000 au 2000 ijayo JCC siwepo hapa. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Haya, nikikupeleka kwenye hekalu la Yerusalemu huko utakupoteza. Acha nikurudishe hapa hapa. Wewe, kuna watu wengi ambao wapo leo lakini hawakuanza na JCC mahali hapo. Na kuna watu ambao muda wao wa kuwepo JCC unahesabika. Kuna miaka tunabakiza historia walikuwepo watu fulani, kwa sababu muda wao wa kuwepo JCC mahali hapa umepita. Issue inakuja kwamba wakati ambao Mungu amekuweka JCC umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mzee kiongozi akasema anamkumbuka kijana mmoja anaitwa Musa. Yule kijana alikuwa ana wito wa Injili. Anakuja anaomba vifaa spika, anaenda kupiga Injili mtaani. Huyu Musa amebaki kwenye kumbukumbu hata kama hajaandikwa mahali kwamba alipita JCC na kuna vitu alivyovipanga mahali hapo. Lakini je, Frenki, Johnny, Sara, mwalimu nani pale, mwalimu nani? Mwalimu Dola, Recho, Mama Vai na wengine wote akina Zulfa, muda wenu wa kuwa JCC unahesabika. Mtake msitake, yaani bado wasogelee vizuri. Kamera wewe utanisaidia. Labda tuwasogelee vizuri. Wewe uliyepo hapa JCC leo, hata huyu Frank anaongea hapa, miaka 100 ijayo atakuwa hayupo, atake asitake. Hata kwa kufa atakuwa amekufa. Lakini muda ambao yupo JCC amefanya nini? Haleluya! Mchungaji Chuku historia yake hapa JCC haitafutika, lakini mchungaji Chuku hautamuona hapa miaka 100 ijayo, kwa sababu ana muda wa kufanya hapa JCC. Kwa hiyo ni jukumu lake kuchuchumilia kile ambacho Mungu amemwamini kufanya kwa muda atakapokuwepo JCC, na hiyo ataifanya kwa nguvu na msukumo baada ya kujua ile thamani ambayo Mungu amemwamini na kumweka mahali hapa kwa wakati huu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja mmoja, Na kila mmoja mmoja, hata kama sijaisema jina lako, yaani wewe, yaani wewe, wewe, yaani wewe, wewe. Na iweke kichwani, ninaposema kumtumikia Mungu au kufanya ambacho tunataka kufanya kwa JCC, sina maana kusimama madhabahuni hapo. Tuelewane vizuri. Utumishi una wanda mpana. Una wanda mpana. Kuna mama mmoja kwenye Biblia anaitwa Ana binti Fanueli. Unamfahamu huyo mama? Ana binti Fanueli ni mama mjane ambaye aliachwa amekaa kwenye ndoa yake ni kama miaka 7 hivi kama sijasahau. Mume wake ameondoka akiwa bado binti ndogo, lakini maisha yake yote alikuwa ni mtu wa kudumu hekaluni akisali na kufunga mpaka akiwa na umri wa miaka 84 Yesu anazaliwa. Na wito ambao Mungu aliweka ndani yake kuomba kwa ajili ya ujio wa Masihi Yesu Kristo, na alilibeba kwa uaminifu, kuomba na kufunga muda wote baada ya mume wake kuondoka, akidumu hekaluni akiomba na kufunga, na mpaka kile ambacho Mungu alikuwa amembebesha kwa kuja kukiona machoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini huyo mtu yamkini hujawahi kumwona madhabahuni akihubiri. Kwa hiyo hata wewe tunapokuja kumaliza hili somo utakuwa umeshajitambua mtu mmoja mmoja. Wewe ni wa kufagia, wewe ni wa kukaribisha wageni, wewe ni wa kuhubiri, wewe wa kutia moyo, wewe wa kusapoti injili, wewe ni wa nini? Kila mmoja mmoja. Wewe wa praise, wewe wa maombi, wewe una vitengo vitatu na vitengo vinne na vyote vinakuhusu. Kila mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na huko mwishoni tutakuwa na fomu. Unajua fomu? Yaani karatasi za kujaza. Kila mtu mmoja mmoja. Baada ya hili somo utakuwa unajitambua na utajaza ile fomu, na tutatengeneza watu kutokana na wito wao kuweza kuwashapu waweza kusimama kwenye ile kusudi ambayo Mungu amewaitia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na kanisa la wasengenyaji, tusiwe na kanisa la wapiga stori, tusiwe na kanisa la watu wa kuingia na kutoka. Tuwe na kanisa la watendakazi. Kila mmoja awe mtendakazi, kila mmoja awe na jukumu. Ukiingia ofisi ambazo ziko busy na kazi, hakuna muda wa stori, hakuna muda wa porojo. Lakini mahali ambapo hakuna majukumu ya kufanya, watu wamekaa tu wanapiga stori, subiri muda wa kuondoka, si ndio? Kwa hiyo na sisi hapa tutengeneze majukumu ya kila mtu kuweza kutimiza wajibu wake. Fomu zinakuja na kila mmoja lazima ujaze, lakini baada ya kufundisha na kuelewa, halafu tutakuelekeza sasa kwenye lile ambalo umeliandika. Baada ya kujitambua, tunakutengeneza kushepu uweze kukaa na kutembea katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Sasa tunaingia kwenye tafasiri ya kusudi. Kusudi ni nini? Kusudi ni nini? Kusudi ni sababu ya mtu husika kuumbwa. Kusudi ni sababu ya mtu husika kuumbwa. Kusudi ni sababu ya mtu husika kuumbwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, muda niliosema kwamba nitamaliza umeisha. Na niruhusu nikae tupige story au tuendelee? Tuendelee. Haleluya. Mvua nyesha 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 mpaka usiku. Haleluya. Maanake jua lingekuwepo hapa watu wameshaanza kununa, lakini sasa hivi hata kama ukinuna unaenda wapi? Mungu fundi. Bwana shusha shusha shusha, ile sio ya nani tu. Yaani shusha tu ya kawaida. Watu watoke hapo waangalie vizuri kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Sasa kuna maswali ambayo Unatakiwa kujiuliza kila mmoja, na kutokea kwenye hayo maswali utakuja kujifahamu na kujitambua ya kwamba wewe Mungu amekuita, amekuumba kwa ajili ya kusudi gani. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi, maswali ya msingi ya kujibu. Maswali ya msingi ya kujibu. Maswali ya msingi ya kujibu yatakayokusaidia kukaa kwenye kusudi. Maswali ya msingi ya kujibu yatakayokusaidia kukaa kwenye kusudi. Haya maswali unatakiwa ukayatafutie majibu. Unapokuja wiki ijayo uwe na majibu ya maswali hayo, ambapo hayo majibu utayaandika kwenye hiyo fomu, na ndiyo yatakayokutengenezea picha ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kama kusudi. Swali la kwanza, nimezaliwa ili kufanya nini? Kijiko mimi nimetengenezwa ili kufanya nini? Mwiko mimi nimetengenezwa ili kufanya nini? Upawa mimi nimetengenezwa ili kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi mimi mwiko nisije nikaenda kimbelembele high table. Kumbe mimi majukumu yangu ni ya jikoni, nikaenda kuaibisha watu huko. Kuna miko zingine jamani, akina mama sinazijua zile miko zile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hizo za kuishia jikoni tunataka kuonekana na wageni. Maanake mwiko umepikiwa mpaka umeshapinda, yani umebaki kipisi. Lakini ukiingia jikoni unapika vitu ambavyo yani ni adimu. Nikiingia mezani ningesema wow, lakini angeona mwiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata kanisani tunawaona mbele hapo. Hizo ni zile sahani zile ambazo zimewekewa chakula zinapakua, lakini kuna majiko mahali fulani, kuna miko huko, kuna moto, kuna mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majiko yakae jikoni, masufuria yakae jikoni, ili kusudi watengeneze chakula kizuri kinapokuja mezani, mambo yawe hivi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na watu hushindwa kujua hilo, na ndio hapo zinakuta wote wanakimbilia mezani. Sufuria anakimbilia mezani, jiko na lenyewe na masisi yake inakimbilia mezani, na masufuria mengine si unajua waga na masisi ambayo waga hayaondokaji yale, kama sufuria ya ghetto kwa kina nani wale. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna masufuria ya ghetto yale bwana, ukiyapeleka mezani unaacha masizi yale kuishia kule kule, hapo yamepikiwa kuni yanabaki huko huko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukijitambua position yako, utatenda kwa uaminifu na bila kunung'unika, na mambo yataenda vizuri. Sasa swali la kwanza, nimezaliwa ili kufanya nini? Na hiyo sasa ndiyo itakayokupatia jibu ya kwamba unatakiwa kutatua tatizo gani. Unatakiwa kutatua tatizo gani? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya sometimes Mungu huwa anainua watu kwa kusudi fulani kwa muda fulani. Yote tutaenda tutagundua kwa undani huko mbele. Kuna wakati fulani Mungu anaweza kukusimamisha kwenye jambo fulani kulisimamia, kwa sababu kuna watu ambao hawajasimama kwenye nafasi yao, na akakuchukua wewe kuweka hapo, na watakapopatikana hao watu, Mungu anakuhamisha na kukuweka mahali pengine kwa ajili ya kazi nyingine. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu kushindwa kusimama kwenye nafasi zao, wanafanya watu wengine Mungu kuwapatia majukumu ambayo wangebeba watu wengine na wao wangefanya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Tumefika mahali hapo, mstari wa 8b. Nitakusomea hapo kwa mimi nina maiki. Haya ni makusudi ya Yesu ambayo alikuwa ameyabeba wakati akija hapa duniani. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo hata Yesu alikuwepo kabla hajashuka hapa duniani, lakini kushuka kwake hapa duniani alikuja kwa kazi maalum ili kutuokoa sisi, lakini kabla ya kutuokoa lazima zivunje kwanza kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kuna kazi ambayo unatakiwa kuzifanya, yamkini kuzivunja kazi za Ibilisi au mambo mengine, lakini kuna majukumu ya kufanya. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Andika mstari wa sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Andika Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini tutasoma ule mstari wa 10 peke yake. Lakini wewe kasome, japo najua hautaenda kusoma. Yesu anakuambia ukasome, lakini najua kabisa kwamba ushatoka hapa ndio imetoka. Yeremia sura ya kwanza Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mimi nitakusomea mstari wa 10. Maandiko anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni majukumu ambayo Nabii Yeremia anapewa na Mungu. Yeremia, kazi ambayo Mungu amempatia kufanya ni hapa, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe umeitwa kuwa mwombaji, kuna vitengo katika uombaji. Haleluya! Kuna vitengo katika uombaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwombaji na hata kama mwombaji wa JCC hapa, wewe wafuatilie. Kuna waombaji wenyewe ni wa vurugu tu na anga. Sawa? Kuna waombaji wengine maombi yao yanafocus kwa watu. Kuna waombaji huwa na uelekeo fulani, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu ameweka ndani yao katika upengo. Sasa tuwe na waombaji katika engo tofauti tofauti, kila mahali panakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiangalia huyu Yeremia, ukianza huo mstari kule mstari wa kwanza, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi. Sasa hapa mstari wa kwanza, kabla Yeremia hajapewa huu wito, haya majukumu ya kufanya na kuwa kunyumbulishwa na kufanyika ndani yake, huyu alikuwa kuhani, alikuwa akifanya kazi ya kikuhani, lakini kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kazi hii ambayo tunaiona mstari wa 10. Kwa hiyo na wewe yamkini umekaa hapa ndani ni kama tu upo wa kupiga makofi na kurukaruka na kucheza cheza. Sasa hiyo nafasi imetosha. Ni wakati wa kusimama kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa kupasha viti moto umetosha. Tunatakiwa kusimama kwenye nafasi zetu. Na ninaanzia wapi? Ninaanzia hapa kwenye kulijua kusudi lako na kusimama kwenye hilo na kutembea ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo sio yao. Unalijua? Yaani kuna watu wanaishi maisha ambayo sio yao. Kwa sababu gani? Wameshindwa kutambua kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao. Na hii imetokana na mahusiano yao na Mungu hayajakaa sawa. Ukikaa sawa na Mungu, lazima automatically lile kusudi lako litafahamika na utakaa kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Wangapi tunawafahamu tai? Tai tunawafahamu. Tai ni ndege kama ndege wengine, na anatokea kwenye yai kama ndege wengine, lakini kitu kilichoko ndani ya tai ni tofauti na ndege wengine, ni tofauti na mwewe, ni tofauti na bundi, ni tofauti na njiwa, ni tofauti na kuku na vitu vingine. Tai amebeba kitu cha tofauti ndani yake, lakini ukimuona tai akiwa kinda mdogo utamchukulia kama ndege tu wengine, lakini ndani yake kuna kiumbe tofauti, na itakuja kudhihirika kadri anavyokuwa na kwenda kujipambanua kukaa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na humu ndani ya JCC hapa hapa kuna wakina tai wengi ambao wamekaa wametulia tu, wanasubiri ile time ambayo imefika ya kuweza kukaa kwenye nafasi zao, na namna yao ya kupaa ni levo ya huko, levo ya huko, na hiyo sio mwingine, ni wewe. Haleluya. Wangapi wanaamini ni wakina tai hapa ndani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ifike mahali ifahamike kwamba kweli kuokoka ni kitu cha tofauti. Maisha ya mtu ambaye ameokoka ni ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama hauna gari, hauna nyumba sawa, hauna nini sawa, lakini ndani yako kutawala na kumiliki kumekaa. Hivi unajua ukitawala na kumiliki, yaani hebu nikufundishe. Unajua ukitawala na kumiliki ndani yako, hata kama ndani kuna unga, ndani ya unga umekata, hauwezi ukalala njaa. Hivi unalijua hilo? Tutaenda kwa jirani hata kama hajaokoka, unamwambia wewe fulani, mama fulani, nipe unga. Sio naomba, nipe unga. Nipe nini? Nipe unga. Ndani yako kumebeba, kumejaa utisho wa kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ifike mahali walokole iwe mwisho kuwa ndio watu wa kukopakopa kila duka unakopa hapo umehama. Umekopa hapo umehama, kwa maana unadaiwa. Kwa nani sheria inakudai? Mama fulani anakudai, kwenye mikoba ndio kila kona. Ifike mahali tujitambue na tutoke kwenye hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani baada ya kuitambua hili, hapana, maisha yangu mimi ya raha burudani. Yaani raha starehe. Bwana Yesu asifiwe. Hii haina maana kwamba basi mimi waga niko furu tu muda wote. Hiyo kanakaukiwa mzee. Yaani kunakuja asubuhi unapiga hesabu, mimi nipite mlango huu asinione kwanza, maana yake tukionana tu hela ya mboga, hela ya mkaa, hela ya nini, hapo na mimi sina. Hiyo ni kweli inatokea kabisa, inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia nikwambie, ukisimama kwenye kusudi lako, Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie jambo moja. Kwa kuwa nina muda wa kutosha, kwa sababu mvua inanyesha sana mpaka usiku usiku. Ukimwona nyama anasinzia mshtue. Haleluya. Wakati ule wa corona, na wewe ulikuwa duniani au ulikuwa bado hujazaliwa? Au ulikuwa nje ya nchi, lakini wakati ulikuwa nje ya nchi corona ilifika. Si ndio? Wakati wa corona mimi nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu. Kwa namna ya ajabu. Na kama ambavyo unayosoma kwenye Biblia, hebu amini inaweza ikatokea kwako na umwambie Mungu na iwe kwako. Hata kama usipasue bahari, Kama Musa, lakini kuna namna zako za bahari ziweze kupasuka. Wakati akaona maisha unayajua, kila mtu alikuwa na magumu yake huko, kila mtu alikuwa na tabu zake huko. Haleluya, tunakumbuka leo ilipopita, tunakumbuka. Hey, wababa wa familia walihaha, wamama na yenyewe matumbo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa corona mambo yalikuwa magumu kama ambavyo tunavyojua. Mimi ugumu hasa ulikuja shuleni, nilikuwa nadaiwa karo, na karo ile nimelimbikiza, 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 mambo magumu. Sasa nipeleke hela shuleni wakati familia au tulale njaa? Tukipata tunakula. Biashara yangu mnaoifahamu, ile biashara ilistaki, haiendi, ikabidi nibadilishe mwelekeo, nikarudi kwenye kuuza juisi. Juisi ya kutembeza mtaani, hii ya kutengeneza ya matunda. Ninapita mtaani ninauza kikombe 500 500 kwenye vijio bodaboda au watu kwenye miji ya watu kote huko ninapita. Mama Rose, nakumbuka Mama Rose. Baba anatetea familia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukinikuta mtaani niko busy na juisi yangu ya matunda, tena naipambia na package nzuri fani hivi za plastiki. Au kufunga kisije karibu saumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikapambana, lakini nikapata tu hela ya kula na mambo mengine madogo madogo. Kulipa shuleni nikagoma. Na kila mwaka huwa nina ratiba zangu na Mungu. Na katika mwaka huo kwenye ajenda za ratiba zangu za maombi na Mungu, hilo swala nikaliweka ndani yake. Mungu akatenda. Unajua itendaje? Unataka nikwambie? Shuleni wale nilikuwa nadaiwa kahela mlima. Unajua kahela mlima? Kahela mlima kidogo. Lakini kwako sio mlima sana, lakini kwangu wakati huo ilikuwa mlima kweli kweli. Naikumbuka mpaka leo hiyo namba itoke kichwani. 1,683,000. Hiyo niilipe ndio mtoto aende shule, au nibaki deni nitafute kulipa mtoto atoke shule, labda akae nyumbani au nimtafutie shule nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kitu cha ajabu Bwana alipofanya, alikuwa darasa la pili, akalihamisha lile jina kutoka darasa la pili akalipeleka darasa la tatu. Kwa hiyo walikuwa wakienda kutafuta watoto ambao hawajalipa karo, wanaenda darasa la pili kumtafuta, wanaenda darasa la pili, jina Mungu amelihamisha. Niko darasa la tatu, mtoto anasoma kwa raha mstarehe. Akija nyumbani, akienda kikaratasi, moyo pu pu, sijui ndio leo amesimamishwa masomo. Nafunga shule tarehe fulani, Mitihani tarehe fulani, Mpaka mtoto akaniuliza, baba, umeshalipa? Fulani na fulani wamesimamishwa, wazazi wao hawajalipa karo, wewe umelipa? Bwana Yesu asifiwe. Babu unajibaraguza tu kutomtia presha mtoto, lakini ukweli sema Mungu wewe fanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yangu kuna mamlaka Bwana. Bwana anafanya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sawa. Mwaka ukaenda ukaisha. Mtoto hajafukuza shule, matokeo akapewa bila shida kabisa. Na anadaiwa 1,683,000. Na wala hakuna memo ya kwamba ninadaiwa. Bwana sasa amenihamisha. Sasa kilichokuja kutokea mwakani, mwanaume nikapambana, mwanaume nikapambana, nikapambana. Na namna nilivyopambana ni kwa nje ya ufahamu wangu. Wewe imagine, ninadaiwa 1,683,000 na mwakani atakiwa aende akaingie shuleni. Unaona wa mziki, eh? Lakini kwa namna ambayo sijuaji mpaka leo, ile pesa niliipata na wala sikukopa. Niliipata na wala sikukopa. Na nilienda shuleni nikalipa deni Na kabla ya kuingia mwaka huo. Jamani, Bwana ametenda hajatenda? Baada ya kufika, siku nimefika, nilitambulisha mimi mtoto wa ni mzazi wa fulani. Nilipotaja tu jina la kwanza, wao wakamaliza yale mawili ya mwisho. Fulani wakamalizia fulani binti fulani. Huyu mtoto tunamtafuta kweli. Tulijua ameshahama shule. Kila tunaenda darasani hatumkuti. Tukajua amehamishwa, hayupo shuleni, kumbe bado yupo. Hey, kumbe yupo. Kwa hiyo darasa la anaingia darasa la tatu. Kweli kufuatilia, kweli bana. Jina linaenda darasa la 4. Huyu yuko darasa la tatu. Basi, hebu kuja na pesa, kila kitu tayari. Basi mambo yanaisha. Bwana ametenda hajatenda? Kama alivyotenda kwa Frenki, na anaweza kutenda kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakumbuka kwamba Mungu ametupatia ufahamu na akili ya kufanya. Hatuishi kwa miujiza, lakini mahali ambapo tunapokwama Bwana anatukwamua. Wajibu wetu tutende na kupita katika njia ambazo anatuelekeza. Tukikwama mahali yeye anatutengua. Haiwezi ikatokea leo unasema mimi sina nauli, naenda kupita baharini pale kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama wale waliopita, mimi napita hapa. Baba, tafuta nauli. Tafuta nauli. Tafuta nauli. Kama ni Mungu anatengeneza muujiza kwa ajili yako sawa, lakini usitengeneze mazingira ya kukwepa kuwajibika kwa ajili ya kutembelea miujiza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatukwamua mahali ambapo tunaposhindwa, lakini tukae kwenye wajibu wetu. Haya. Sasa kwa namna hiyo basi, mtu ukitambua ndani yako Mungu amekusimamisha kwenye lipi, na Bwana atatembea na wewe kwenye lile ambalo amekusimamishia kwalo. Kwenye biashara yangu, kuna watu wanaongea nao kwenye simu, tukienda kukutana wananiuliza, hivi ndio wewe tulikuwa tunaongea au umeagizwa? Unapata picha? Hivi ni wewe tulikuwa tunaongea au wewe ni bodaboda umeagizwa kuleta mzigo? Kwa sababu yule mtu aliyekuwa anaongea naye amejaa ndani yake mamlaka ya na utiisho wa tofauti na yule ambaye anaonekana kiuhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio iwe hivyo kwako. Na hiyo ndio iwe hivyo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuonyesha. Siku moja nilienda mahali fulani, nilikuwa na shida na kitu fulani. Baada ya kufika pale, kama nilivyo mimi niko simple tu hivi, yani simple hivi. Na kuna watu wengine yani ambao wananifahamu, alafu kile kunifahamu zaidi wanajiuliza mara mbili mbili, hivi ndio wewe tulikuwa kufahamu au ndio mwingine? Yani ndio mimi hivi hivi. Lakini kuna neema fulani ambayo Mungu ameweka ndani yangu kutokana na baada ya kutambua na kuishi katika njia zake. Nilienda mahali kwenye shida fulani, na hiyo shida nilikuwa ninastahili kuhudumiwa na mfanyakazi kuhusiana na hiyo shida, lakini boss wa wale ndio alichukua jukumu la kunihudumia yeye mwenyewe. Sasa wale wafanyakazi wakiangalia, yani kwa appearance mimi nafanana na wafanyakazi, lakini bosi anatambua hali yangu ni kubwa, siwezi nikahudumiwa na wafanyakazi. Anabeba yeye mwenyewe majukumu ya kunihudumia yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Ndani yangu kilichoko ni cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama ambavyo wanang'ombe watakuwa wanaelewa vizuri. Ndio nakumbuka siku ile ile huduma pale. Nakumbuka. Kama ungelikuwepo. John alikuwa anamwambia ile picha alikuwa na mapepo. Niangalie, niangalie. Yaani hawezi akakodoa macho kumwangalia John. Wewe ukimwona ni John huyu huyu tu hivi. Sina kukodoa macho kumwangalia. Lakini kwenye ulimwengu wa roho by that time sio huyo. Na ndivyo hivyo ilivyo ndani yetu kwenye maisha ya kila jambo. Lakini ni baada ya kujijua na kujitambua who you are.
Wewe ni nani na usimame kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukiangalia habari ya Yusufu, utaisoma kwa wakati wako. Katika swali la kwamba nimezaliwa ili kufanya nini, kwa Yusufu kazi aliyokuwa ameitiwa au amewekwa kuifanya ni kulitunza taifa la Israeli likiwa Misri, kulitunza taifa la Israeli likiwa Misri, lakini kujumulisha kuitunza dunia nzima ya wakati huo, kuitunza dunia nzima ya wakati huo. Hili ni kusudi ambalo huyu Yusufu aliumbiwa. Na ukiangalia kwa habari ya Yusufu, tunamuona akitenda makuu katika miaka 14, miaka 7 ya mwanzo na miaka 7 iliyofuatia, miaka 7 ya shibe kwa ajili ya kutunza kile chakula na miaka 7 kwa ajili ya kugawa kile chakula kwa mujibu wa maelekezo ambayo Mungu amepatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna nafasi mahali fulani ambazo hazipo na zinakusubiri wewe kujitambua na ukawa kwenye nafasi yako. Nafasi ya Yusufu kwenye lile taifa la Misri haikuwepo, lakini wakati ule wa Yusufu ambao ulikuwa ni wakati wake, ilitengenezwa hiyo nafasi na akakaa mahali pake na akaitumikia kusudi la Mungu kwa zile miaka 14. Na baada ya hapo Yusufu alistaafu na akaishi maisha ya raha starehe kama mheshimiwa, na mpaka baada ya kifo chake na akaja Farao mwingine ambaye hakutambua habari za Yusufu. Lakini by that time, kwa leo tunasema kwamba Yusufu alifanya kazi kwa miaka 14 na akastaafu akaanza kula pensheni. Je, wewe utumishi wako, jukumu lako la mahali hapa JCC ni la miaka mingapi na unafanya nini? Sasa ukishajitambua na ukakaa hapo, na hata kama unaondoka unasema kazi nimeimaliza kabisa na wala sijabakiza viporo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, kuna mtu mmoja hapa JCC ana kitu cha tofauti sana, ana kitu cha tofauti, ana vitu vingi, lakini katika utofauti wake ana UMC. Unajua UMC? Master of Ceremony. Sawa? Wale jamaa wanalipwa mamilioni ya pesa kwenye mashughuli huko, unajua? Unajua? Na kuna mtu hapa ndani, yaani hiyo kitu ipo ndani automatically. Kuna namna tu ya kujiposition, alafu akikaa kwenye mamilioni yake mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbona unamwangalia huyo jamaa? Kwani mimi nimesema nani sasa? Kwani mimi nimesema nani? Haleluya. Lakini wewe umemwangalia kwa sababu umeshaona kuna cheche hizo ndani yake. Haleluya. Lakini wewe ukisema ufanye kama yeye, huwezi. Hata kama upeleke chuo, huwezi ukafanya. Lakini Mungu amemwekea kitu ndani yake. Na akikifanya, kuna namna tu ya brush ikipita, I say kuna mamilioni fulani mahali fulani anamsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, alichukua hilo sasa. Alichukua hilo. Okay, swali la pili. Swali la pili. Swali la pili ni kukifanya wapi? Kukifanya wapi? Kukifanya wapi? Hicho kitu. Kitu gani cha kufanya na unakifanyia wapi? Sio tu kila mahali unaweza ukafanya ambacho Mungu amekutia kufanya. Lazima kuna specific place. Kuna mahali husika. Na hata kama utakifanya kwa ulimwengu, lakini kitatokea mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nirudi kidogo pale kwenye kuna nafasi ambazo Huwa zinatengenezwa baada ya muhusika kukaa mahali pake. Kuna watu wanaitwa mabinti, lakini kuna umama fulani ndani yake. Baada ya muda akishaolewa akapata mtoto au kwa namna nyingine, kuna umama fulani ambao utakokuja mbele. Lakini huwezi ukaitwa Mama Debora kama hakuna Debora. Kabla ya hapo wewe ukaitwa kwa jina lako, lakini mpaka leo hata hatulijui jina lako. Kwa hiyo kuna vyeo au kuna nafasi ambazo zipo na zinasubiri mtu husika akijiposition na hizo nafasi zinakaa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikisema sina uinjilisti ndani yangu utakuwa mnafiki. Utakuwa mnafiki. Huko chuoni niliko ni mwenyekiti wa injili kama nilivyo mwenyekiti wa injili hapa. Lakini hakuna mtu alinipigia kura na hapakuwa na nafasi ya mwenyekiti wa injili mahali kule. Lakini baada ya mwenyekiti wa injili huyu kuwa mahali pale, na hiyo nafasi ikawepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hali kadhalika na mengineyo na mengineyo kadha wa kadha. Na hapo kuna kuzaa na kuongezeka kama ambavyo tumesema. Kuna mahali tulianzia Boko. Kuna mahali tunaenda nje nje ya Boko. Sasa hivi tunaenda duniani. Kwa YouTube hivi tunaanza na misingi yetu hivi, tunaanza kuingia duniani huko. Tunaenda duniani kwa njia ya mtandao, lakini pia tunaenda duniani physically hivi. Physically hivi. Wewe nikiona kama hivi physically hivi, kama tunavyopanda Kiketa kwenda Piji, kwenda wapi? Tutapanda usafiri tena wa heshima kwenda mahali pengine. Kuna siku moja tutapita angani, tunaenda kufanya injili mahali. Yaani tunaanza hivi kwa sababu kuna kuzaa na kuna kuongezeka.
Amina.
Kuna kuzaa na kuna kuongezeka.
Amen.
Na ndani yangu, yaani unajua kuna vitu vingine wala sisemi tu kwa sababu sometimes ukisema unaweza ikaonekana kwamba umesema kwa sababu fulani amesema. Wakati tunafanya ilikuwa ni tuseme ni lile somo la vizazi, urithi wa vizazi na nini. Wiki moja mbele baada ya kulianza hapa, kuna huduma moja kubwa iko mjini, ikaanza kufundisha hilo hilo somo. Mtu mmoja akaja akaniambia, "Kwani nimesikia sehemu fulani kuna somo kama hili." Nikasema yeye Bwana anafanya. Lakini kama imagine hilo somo tungelianza hapa, baada ya kule kuanza ilionekana kwamba labda nilisikia huko nikalichukua halafu nikaileta. Unielewa? Ehe. Kwa hiyo kuna vitu vingine wala tunaviacha tu Bwana afanye na tena. Kuna siku moja nilisema kwa habari ya ndege fulani likubwa ambalo linatakiwa kupaa, lakini haliwezi likapaa peke yake, linahitaji sapoti. Nikasema nina mainjini humo ndani ambayo yanatakiwa kuzunguka, kuna mabawa ya kuweza kulipaisha na liende huko linakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama kuna mtu anakumbuka. Baada ya muda kidogo, habari ya Shinyanga, kuna mtu akaenda Shinyanga, sawa, na akomei Shinyanga, kuna mahali anaenda kwingine, lakini katika kwenda kwake anahitaji mainjini na mabawa ya kuweza kumpeleka huko, kama alivyoenda Shinyanga na mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndani yangu natamani kupata wengi wengi, yani vijana wengi ambao wana hiyo taswira ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nipo kule, kuna kijana mmoja nilimtengeneza na mpaka leo naendelea kumtengeneza, na ninajua hata kama siku moja mimi sipo duniani, ninajua kuna kijana au vijana nimewaacha duniani wanatenda kazi kwa kupitia mahali ambapo nimewaelekeza. Na hata kule chuoni tuko naye na wakati wa certificate nimemlipia kama na vitu vingine kama wakati naendelea kumshauri na kumwelekeza, ili kusudi hata kama mimi sipo duniani, ninajua kuna mbegu nimeiweka mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji Chuku. Kuna mahali amenitoa, kuna mahali nipo na kuna mahali ananipeleka.
Mungu anamtumia yeye kwa sababu kuna connection fulani ambayo iliyoko ndani yangu na iliyoko ndani ya mchungaji Chuku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna vitu ambavyo pengine nikivisema inaweza ikawa kwa sababu mchungaji Chuku amevisema, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa automatically kana kwamba tunakaa na kupiga story kwa pamoja. Na mimi na mchungaji Chuku tunakaa kupiga story kwa msingi sana, yaani kwa matukio tunakaa kwa ajenda maalum, tunapiga story sana, lakini utakuta mwenendo na mtiririko wa mchungaji Chuku, yaani ni kama wewe tunakaa muda wote tunajenga. Kwa nini? Kwa sababu kilichoko ndani ya mchungaji Chuku na nilichomwambia Mungu ya kwamba kilichoko ndani yangu ulichoniitia, ninataka mtu wa kuweza kulitengeneza na kulifanya kwa jinsi ambavyo nataka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini kuna namna ambavyo ulivyo na kupitia mafundisho ya hapa JCC kuna mahali utaenda viwango vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mnamwona anahubiri hapa, amefundisha mchungaji Chuku kuhubiri, hata kupanga mahubiri. Tumefundishwa hapa, tunafanya riadha usiku hapa. Sinakumbuka jina Ngosha. Mimi nimejifunzia kuhubiri hapa. Lakini siku kwa siku kuna mahali tunaelekea. Twende pointi ya pili. Kukifanyia wapi? Hicho kitu gani unachokifanya na unakifanyia wapi? Kukifanyia wapi? Ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia anapewa majukumu ya kufanya, lakini anapewa na location, mahali gani pa kufanya hayo ambayo anatakiwa kufanya. Ukisoma ile mstari wa 5, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 ndio anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia amepewa uwanda wa mataifa, unabii wake ni wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe, kama utendaji kazi wako ni wa mataifa, kuna wakati utakaa hapa, lakini kadri Mungu atakavyozidi kukujaza na kufikia kwenye lile puto ambapo linatakiwa kuwa, utaona hapa kama una banana, kama una banana, sio kama unajisikia kwamba basi wewe sio wa hapa au level zako sio za hapa, kwa sababu Mungu alichoweka ndani yako ni cha zaidi ya eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yeremia Mungu anamwambia amemfanya kuwa nabii wa mataifa, na ndio ndani ya unabii wa Yeremia utakuta mpaka kwa habari ya ujio wa Yesu zimesemwa na huyu Yeremia, kwa sababu huduma yake ya unabii ilikuwa ni ya kuvuka mipaka, ni ya mataifa. Kwa hiyo na wewe kuna kiwango chako cha kuruka kama tai. Sasa hivi unajiona wa kawaida kwa sababu kuna namna ya chakula na mafundisho ambayo haujayapata na kujitambua wewe kwamba sio wa level hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vindege vinaitwa vijiji. Hii kwa sababu vinaitwa vijiji, na tufahamu vijiji. Ni vindege fulani vidogo vidogo, huwa vinaruka tu level ya kawaida kawaida hapa. Kwa hiyo kama wewe ni tai na umezaliwa unaishi kwenye level ya jiji, utaishi kama jiji, utapaa level ya jiji. Lakini kadri ambavyo unakula chakula, unashiba na namna yako ya utai unazidi kutengenezeka ndani yako, utaona mbona ninaweza kupaa zaidi ya hapa, mbona ninaweza kufanya zaidi ya hapa, mbona ninaweza nikaenda zaidi ya hapa, kwa sababu ndani yako Mungu ameweka kitu cha zaidi ya hapo. Ukiangalia simba akiwa mdogo hatofautiani na paka, si ndio? Ni mdogo tu kama paka, lakini ni swala la muda, ni swala la muda. Haina maana kwamba paka akizaliwa na mbwa pamoja, wamekuwa pamoja, wataendelea kuishi hivyo. Kama paka Ataendelea kuwa paka na atazunguka mazingira ya nyumbani, lakini huyu simba ataendelea kuishi, na kama anakula chakula cha kutosha na ndani yake kuna usimba, lazima atakuwa na kutanuka, na ipo siku atatoroka nyumbani, ataenda porini, kwa sababu hizo ndio lengo zake. Maumbile yake sio ya panya wa ndani, hawezi kala panya akashiba. Anatafuta swala, anatafuta nyumbu kwenye mapori na misitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi ninaamini hapa ndani kuna masimba ambayo tunatakiwa tu kuyapatia chakula kwa namna ya mafundisho na yakashiba yakajielewa, halafu yatokomee huko porini akatafute maswala na manyumbu na wanyama wakubwa wakubwa. Tuwaache panya paka. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyeumba paka na ndiye aliyeumba simba. Haina maana kwamba basi simba yeye anajifanya mbabe sana. Yaani ndio nature ya Mungu alivyomuumba. Na ambao wameumbwa kukaa mazingira ya nyumbani, acha wakae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mnyama ukiangalia vizuri wa kufugwa, kuna mnyama anafanania wake, anaifanania naye wa porini. Kuna mbwa wa kufugwa, kuna mbwa wa porini. Kuna ng'ombe wa kufugwa, kuna ng'ombe wa porini. Yote haya ni maumbile ya Mungu. Huyu wa nyumbani ukimpeleka porini, maisha yake yatakuwa magumu na mjini asiweze kuishi. Na wa porini ukimleta huku hawezi kudumu na maisha yake yatakuwa ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu amemuumba mahali pa kuweza kuishi na kusurvive vizuri. Kwa hiyo hata ndani ya kanisa hapa JCC kuna watu ambao Mungu amewatengeneza kwa makusudi tofauti tofauti. Kuna makusudi ya hapa hapa ndani, kuna makusudi ya kutokea hapa kupeleka vitu nje, kuna namna tofauti tofauti, na kuna watu ambao yamkini Mungu anawatengeneza tu kutokea hapa na baada ya muda hapa wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio hapo mchungaji akishatambua ya kwamba sio kila mtu lazima awe mshirika wa hapa, haiwezi kumpa shida, haiwezi kumpa shida, kwa sababu anajua kuna wa hapa na kuna ambao sio wa hapa. Wa hapa wakifundishika watakaa na kutimiza yale ambayo Mungu amekusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Yeremia yeye amepewa uwanda wa mataifa, lakini pia Paulo, ukiangalia habari za Paulo, Paulo ni mtume ambaye utume wake ulikuwa ni kwa mataifa. Utume wa Paulo ulikuwa ni wa mataifa, na ndio maana unaona Paulo ni mtume ambaye amefanya kazi kubwa sana kueneza Injili kwa watu wa mataifa, tofauti na wale 11 waliobaki pale na wale 12 ile Matias waliomuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali na uwanda wa kutembea katika kutumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili kusudi uweze kutembea kwenye ile kusudi lako, hebu wewe kuwa kielele katika kutumika. Kuwa kielele katika kufanya nini? Katika kutumika. Ni njia mojawapo ya kutafuta kusudi la Mungu ndani yako. Kuna mahali utakuja kujipata, alafu ukijipata mambo yanakuwa sawia. Lakini ukikaa ukatulia ukabweteka, shetani atakupiga roba. Tunasema tu kwamba alikuwa muumini mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana JCC tupo. Vijana JCC tupo. Moja ya agizo kuu la Mungu ni kueneza Injili. Kuna namna nyingi za kueneza Injili, lakini vijana, usipokuwa active kwenye kueneza Injili, kiroho chako shetani waga na kinyana kama vile pumzi ya baskeli. Baskeli ukipaki ndani baada ya miezi 6, hata kama upepo umejaa utakuta kwa nini haitumiki, imekaa tu. Lakini ilikuwa inatembea, inafika mahali unaona pumzi imepungua, unajaza, unaendelea na safari. Na vijana wengi makanisani wanapokaa bila kufanya huduma wala kazi, inafika mahali Wanaanza kuona maono ya kuonana wao kwa wao. Unajua hayo maono? Yaani vijana wa kiume wanaona vijana wa kike. Wanaonana wao kwa wao, wanakuwa na maono ya wao kwa wao. Lakini ukiwakipu bize, wakina John kama ulianza nao moto, wala usizime. Sawa? Usizime. Tutapata nauli tu. Lakini kazi ifanyike. Ili kusudi msije kuonana maono ya ndani kwa ndani. Lakini kazi itendeke. Lakini kupitia hivyo unazidi kujengeka na unazidi kujinoa. Unapojua kwamba mimi na mkutano sehemu fulani, mahali fulani na mahali fulani, utajiandaa, utaomba, utasoma neno. Haleluya. Kwa hiyo pia hii nichukue ya kwamba je, ni mahali gani? Je, ni JCC hapa hapa? Haleluya. Au ni mahali pengine JCC inapita tu kama shuleni? Baada ya kuhitimu kuna mahali ninaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sasa tukiangalia kwa habari ya Yusufu. Yusufu majukumu yake yalikuwa ni Misri. Yusufu amezaliwa kwenye taifa jingine, lakini ule wito, lile jukumu ambalo Mungu amemkusudia kwenda kulifanya, kuna mahali ambapo alitakiwa kwenda kulifanya, na mahali hapo sio pengine, ni katika taifa la Misri. Na ndipo huko ile misheni yake ya miaka 14 alienda kuitimiza. Kwa hiyo na wewe yamkini umetoka huko kijijini, kama mimi nimetoka huko kijijini nikaja huko pwani, Mungu amenileta kwa kusudi maalum. Na wewe ambapo umetolewa huko ulikotoka mkoani kwenu ukaja hapa, kuna kusudi maalum. Na nyinyi mnaotokea kwa kutimiza na mahali pengine maili moja kuja kwenu hapa JCC hapa ndani isiwe bure. Sio tu mnapoteza mafuta na nauli za kuja hapa na kuja kupasha viti joto. Sina maana kwamba mnakuja kupasha viti joto. Naomba mnielewe vizuri. Sawa. Sina maana kwamba mnakuja kupasha viti joto. Nina maana kwamba gharama mnazozitumia na umbali huo kwa lile kusudi ambalo Mungu amewapanga kulifanya hapa, mlitendee kazi. Kwa sababu ni la muda. Ni la muda. Ni la muda. Na huo muda una expire. Kwa hiyo sisi kafikia wakati wa kuondoka, unasema yaani ningelijua ningefanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya pili na ya msingi. Pointi ya tatu au swali la tatu la kujiuliza. Swali la tatu la kujiuliza. Lini hii kazi, hili jukumu la kwangu ni hili sawa, ninalifanyia sehemu fulani sawa, lakini ni lini? Haleluya. Ni lini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati wa kujengwa, wa kufundishika, wa kutengenezwa kwa jinsi ambavyo Mungu anavyotaka uwe. Na ukishakamilika sasa, kuna wakati wa kutenda. Kwa hiyo kuna wakati wa kutenda kama mwanafunzi, lakini kuna wakati wa kutenda kama mtu ambaye tayari umeiva kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwona Yusufu kwenye ile miaka 14, kuna mchakato mrefu huko nyuma ambao uliopita na mpaka kwenda kuyafanya ile miaka 14. Ukiangalia kwa wepesi utaona ile miaka 14, lakini kuna namna ya kupigwa, aliyopigwa na kutengenezwa mpaka kuwa kama ambavyo alivyokuwa. Ukiangalia Daudi anapompiga Goliathi pale, sio swala au tukio la mara moja. Kuna mahali kuna dubu na simba alipambana nao huko nyuma, na baada ya kujengeka na kuwa shujaa namna ile, na ndipo hapo Mungu akapata nafasi ya kwenda kukutana na Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hapo ndipo pagumu, wakati wa kutengenezwa kuwa kwa jinsi wanavyotakiwa kuwa, kuwa kwa jinsi wanavyotakiwa kuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unamfundisha kuomba, Amejua tu kuombea kutoa pepo moja wa pili, tayari ameinua mabega. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu umemfundisha kuhubiri, umempanga tu ibada moja ya pili, kesho kutwa na yeye anainuka hata kwenda kufungua kanisa. Hii kweli. Hata hujaelewa kuna mambo mengi kuweza kusimamisha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawako tayari kukaa chini na kufundishika. Haleluya. Wangapi wako tayari kufundishika sasa? Barikiwe sana. Na hizo mikono zianzie kwenye mahudhurio ya Sunday School. Zianzie kwenye mahudhurio ya Sunday School na mahudhurio ya Jumatano. Na ndipo hapo utakuja kusimama kwenye nafasi yako. Unaniona hapa sasa hivi ninasoma chuo diploma ya Biblia, lakini Sunday School sikosi. Sawa? Sunday School sikosi. Na wiki iliyopita nilikuwa darasani wiki nzima. Lakini Sunday School sikosi. Lakini mwenzangu mimi hapa, hata ukiambiwa kutafuta maandiko fulani, fungua kitabu fulani, mtafutana. Sunday School hutaki kuja. Jumatano hutaki kufika. Ukija Jumapili hutaki kuwahi kuondoka. Halafu unataka kuiona mbingu na kumwona Mungu akitenda kwako. Sahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati wa hilo kusudi kuanza kutumika. Tukisoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Asante mvua, asante mvua, asante mvua. Asante mvua, asante mvua. Anayelala mwamshe, anayelala mwamshe. Na ujifunze kuwa na stamina ya kupokea vitu. Sisi tunapokuwa chuoni asubuhi kuanzia saa 3:30 mpaka saa 10 mmekaa mnakula vitu. Kuna mapumziko ya robo saa na saa 1 ya kula chakula cha mchana. Muda mwingine wote ni kipindi kipindi kipindi. Na mwalimu wetu mkali, kosa kwa tumesinzia hivi, anakusimamisha. Sasa leo hapa mtu ukimstua tu anakereka. Na amekaa tu saa 1. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kwenda viwango vingine? Kwa hiyo ujiandae, ujiandae, ujiandae. Haya. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na hapo tunajifunza kwa habari ya kusudi, na ndani ya kusudi kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake na kuna wakati wa lile kusudi ambalo umeumbiwa kuanza kulitumikia. Hauzaliwi leo na kuanza kutumikia kusudi, hapana. Kuna wakati wa kunyonya, wa kula, wa kukua, kujua kusoma na kuandika, na hatimaye kuna wakati wa kuanza kutembea kwenye kusudi lako. Na kwa bahati mbaya sana kuna watu wengi ambao wameondoka duniani kabla ya kuyaishi yale ambayo Mungu amekusudia kuyaishi. Kuna huduma nyingi zimefukiwa chini kabla hazijatenda kazi. Sasa usiwe mmoja wao. Hata kama huko nyuma hukutambua, basi iwe mwisho na uanze kutembea kwenye kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukisoma mstari wa 11, hiyo Mhubiri 3. Mhubiri 3:11 maandiko yanasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu alivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kuna wakati wa kwako wa wewe kuwa mzuri kwa namna ya kutumika ambavyo Mungu amekuumba kutumika kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wako kama sio sasa, Huu ni wakati wa kujengwa na kutengenezwa ili kusudi kuanza kutembea kwenye lile kusudi. Haleluya! Na tukisoma hiyo Mhubiri sura ya 9. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, maandiko yanasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Tumeshawahi kusema kwamba jamaa ana bahati yule. Tumeshawahi kusema eh? Sasa na wewe bahati yako ni nini? Wewe ajali kutokea kwako. Haleluya. Kwa hiyo kuna majira na nyakati ambazo ndizo hizi kuanzia kwenye mafundisho haya ya kukujenga na kuwa ambavyo unavyotakiwa kuwa. Na ukiangalia habari ya Nuhu, ukisoma kitabu cha Nuhu, ukisema tu habari za Nuhu tu ndani ya kichwa chako unapata picha ya safina, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu Nuhu aliumbwa kwa ajili ya kusimamia lile kusudi la Mungu katika kutengeneza safina, na alifanya kwa ustadi mkubwa na akatimiza kusudi lake, na zamu yake ikaisha. Lini? Ilikuwa ni wakati wa gharika, ndio ulikuwa wakati wa huyu ndugu Nuhu. Kwa hiyo na wewe kuna wakati wako ambao ni kuanzia leo. Unaitwa nani mgeni wetu? Helena. Helena, kuja kwako leo hapa kuna kusudi la Mungu la wewe kuanzia hapa kuelekea kwenye kusudi lako. Sawa Helena? Ehe, usilichukulie kawaida. Na hata kama sijajua ratiba zako zimekaaje, kama hautakuwa na mwendelezo wa kuwepo, jitahidi haya mafundisho tunarekodi kwa video na kwa sauti uyapate. Sawa? Ehe. Na kila mmoja, na kila mmoja, na kila mmoja. Ukiangalia kwa habari ya Yusufu, kwa Yusufu ilikuwa ni lini? Kwa Yusufu ilikuwa ni kile kipindi cha njaa. Wakati wa korona, amini usiamini, kuna watu wamepiga hela. Kuna watu wamepiga hela. Kuna watu wametengeneza hela ambazo hawajawahi kuzitengeneza maishani mwao na hawatakuja kuzitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siri moja ya biashara ni kutatua matatizo. Popote kwenye tatizo, hapo kuna mchongo. Popote kwenye shida, hapo kuna mchongo. Hapo kuna dili. Bwana Yesu asifiwe. Kusingekuwa na shida ya kufua nguo, kusingekuwa na shida ya kudeki, mama yetu hapa asingekuwa anauza sabuni zake, si ndio? Lakini kwa kuwa kuna tatizo la kuondoa uchafu, ndio maana anapiga hela. Na leo tumuungishe bwana, amekuja na sabuni jamani, 1000 moja, sabuni tena nzuri nzito. Nimezitumia nzito. Tumuunge mama yetu na sabuni za maji. Kwa nini? Anaangalia kuna tatizo. Kwa hiyo mahali popote pale, yamkini ikawa ni wakati ambao wewe unaona ni wakati wa tatizo, lakini ndipo wakati wa wewe Mungu kujitukuza kupitia wewe kwa kile ambacho umekiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamuona Yusufu akitumika katika zile nyakati za shida, nyakati za taabu, nyakati za njaa kali. Kwa hiyo unatakiwa utambue ya kwamba ni lini.
Na wakati mzuri wa kuhubiri Injili ni wakati huu ambao maasi yamekithiri. Wakati ambao maasi yamekithiri, na sisi ndio wakati wetu sasa wa kupiga Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wanainjili tupo? Wanainjili tupo? Wale wa matawi jamani tupo? Wa kupepesa matawi tupo? Sasa mnakaa wapi nyewe wanainjili kabisa? Haleluya. Wavuvuzela wapo? Kwa hiyo kuna vitengo vingi kama hivyo. Sasa hilo ni swali la tatu ambalo tunatakiwa tupate majibu kwayo. Twende swali la nne. Swali la nne. Kwa hiyo kwenye lini hapa ni wakati ambapo unatakiwa kuanza kutembea kwenye lile kusudi lako. Lakini kabla ya kuanza kutembea kuna wakati wa kutengenezwa ambapo kuna gharama ya mtu kuweza kutengenezwa na kutengenezeka. Wengi huwa wanafeli na kudumbukia shimoni wakati huo. Sasa swali la nne. Swali la nne ni kivipi? Okay, unatumika lakini kivipi? Unatumika kivipi? Kinamna gani? Tukiangalia mfano wa Yusufu huo, Yusufu kwa habari ya kivipi alitumika kwa namna ya kukusanya chakula ule wakati wa shibe, ile miaka 7 ya shibe. Alifanya kutengeneza au kukusanya chakula, alitengeneza maghala na akaandaa watu kwa ajili ya kusimamia yale maghala, chakula kiweze kuhifadhiwa mle. Bwana Yesu asifiwe. Na alinunua chakula kwa watu ambao walikuwa na chakula kwa wingi na kihifadhi kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu ambayo alikuwa amempatia. Na Mungu kama amekuumba na ameweka kusudi ndani yako, hawezi akashinda kukuelekeza namna ya kuweza kuitumikia au kuitekeleza hiyo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa miaka 7 ile ya mwisho alitumikia kusudi lake kwa namna ya kugawa kile chakula kiusawa na kwa namna ambavyo Mungu alikuwa amemuelekeza. Kwa hiyo tunamwona Yusufu yeye ametekeleza hayo majukumu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata sisi kuna namna ya kivipi Mungu anataka atutumie katika yale makusudi ambayo ameweka ndani yetu. Na tukiangalia kwa habari ya Daudi, mtumishi Daudi alitembea na Mungu kwa namna alivyotembea, lakini kuna wakati wa maandalizi ambao ulikuwepo akatengenezwa, na kivipi alikuja kuwa mfalme wa taifa la Israeli, lakini pia alikuwa rafiki wa Mungu ambaye mambo mengi Mungu alitumia katika kuyatekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza kivipi, Mungu kuna namna ya mtu tofauti tofauti ambazo ameweka package ndani yake. Hawezi akakuumba na akakuweka tu duniani kihasara. Kama unaona upo kihasara, mimi leo nikwambie upo kifaida sana. Na hiyo faida ni baada ya wewe kutambua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na ukishakijua na ukifahamu, na Bwana atakutumia kwa jinsi ambavyo anavyotaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Wangapi tumeelewa mpaka hapo? Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akusaidie sana, kwa sababu yeye ndiye amekuumba na anajua alichokiweka ndani yako. Sasa la kufanya wiki hii hili hapa, nenda ukaombe Kabisa kwa kumaanisha, ukimsihi Mungu akupatie majibu ya haya maswali manne. Nenda ukaombe kwa kumaanisha, na Mungu akwambie, akuelekeze majibu ya maswali haya. Wiki inayokuja tutakuwa na fomu kila mmoja ambayo utakayojaza majibu ya maswali haya, na baada ya hapo tutaanza kutembea kwenye makusudi yetu, na Bwana akubariki sana.
Amen.
Tuombe, tunakwenda kuhitimisha. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo watoto wako umetujalia mchana wa leo kuweza kutufunza, na yote ambayo umesema nasi Bwana, ukatusaidie kuweza kutambua na kujua yale makusudi ambayo umeyaweka ndani yetu kwa ajili ya ufalme wako. Hakuna mmoja wa yoyote ambaye ataishi na kutembea nje ya ile kusudi ambalo umelikusudia. Jehova, ukatusaidia kuweza kutambua na kusimama katika yale, na hata tutakapoingia kwenye maombi kwa ajili ya kulijua lile kusudi ambalo umetupangia kuweza kuliishi kwalo, ukazungumze nasi kwa lugha ambayo kila mmoja ataelewa kama ambavyo umetukusudia Bwana. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.